Wewe ambaye umekata tamaa kwa habari ya maombi, moyo wako hausikii tena kuomba, unaona ya kwamba nimeomba kwa muda mrefu sijapata majibu. Video hii ni kwa ajili yako. Maombi sio tu kulia, maombi sio tu kuomba kuongea, maombi ni kumruhusu Mungu aingilie kati mambo yako. Nisikize nikwambie, mhubiri mashuhuri John Wesley alisema maombi ni kama mwanadamu pasipo Mungu hawezi, na Mungu pasipo mwanadamu hafanyi. Ni kweli, sisi pasipo Mungu hatuwezi lolote, na Mungu kama tusipoomba hafanyi. Ndio maana anasema ukaniite wakati wa mateso, nitakuokoa na utanitukuza. Anasema lete maneno yako, lete hoja zako. Anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Kumbe Mungu anatuita tuombe kwa sababu Mungu ametupa uhuru, maamuzi ya kuchagua. Hawezi kulazimisha vitu kwenye maisha yetu, la sivyo itakuwa sio kuabudu, itakuwa ametufanya roboti, haitokuwa na utukufu. Mungu akifanya kitu ambacho tumeomba, tumeonyesha uhiari, maanake ndio ibada, maanake ndio Mungu anapata utukufu. Kwa hiyo kama tusipoomba hatofanya. Ndio maana Bible inasema Roho anatutamani kiasi cha kuugua akiona wivu. Haleluya! Roho anatamani uende ukaombe ili afanye, kwa sababu kama usipoomba hatofanya. Ninakusihi katika jina la Yesu, inua moyo wako leo ukaombe tena, rejesha matumaini yako katika maombi. Nenda ukaombe tena tena kwa nguvu, kwa mzigo, sababu safari hii Mungu anakwenda kusikia maombi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Barikiwe sana.